Gatete, watu na maswali mengi sana juu yako. Kwa nini umekaa kimya sana? Pengine mziki tayari ushaweza kuushindwa mzee wangu.
Hamna mziki, mziki siwezi kushindwa kwa sababu mziki ndo maisha yangu, ndo kazi yangu, sina kazi nyingine zaidi ya mziki. Kwa hiyo kukaa kimya pia mimi makelele yanakuwa mengi sana, mashabiki wanaongea, lakini ni mipango yangu na project zangu. Kuna kipindi mambo tu kupo yako sawa, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, project ya mwisho nimeachia ni ya Sensa ambayo inahamasisha Watanzania. Kwa hiyo naweza nikasema watu wakae mkao kula muda wowote kuanzia sasa naachia ngoma. Yeah.
Moja ya stori kubwa sana huwa mara nyingi sana nikikutana na wasanii ambao wamefanya vizuri zamani kidogo na akaamua kupumzika. Jocelyn pia ni mmoja wa wasanii ambaye nishakupiga naye story akalalamika sana kuhusiana na wasanii wa sasa hivi hawapi heshima sana wasanii ambao walikuwa zamani. Kwa Beka Title ikoje?
Mimi watu wananiheshimu. Unajua ukiona mtu apewe heshima, unajua na baba yao waheshimu watu. Mimi ninavyojua hivyo. Mimi wasanii wote wa new generation ambao nilitoka nao mwanzo mpaka sasa hivi wote tunaenda sawa, nafanya makorabo nao na simu, ukimpigia simu moja mtu ana respect. Kwa hiyo mtu akisema hivyo labda yeye mwenyewe ana matatizo yake binafsi, sababu siwezi kumuongelea sana mtu, lakini mimi na imani kila kitu kiko fresh, labda mtu tu mwenyewe.
Unafikiri sasa hivi mziki ambao unaendelea sasa hivi, game inavyoendelea, unafikiri matabaka yapo au nini ambacho kinapelekea pia wengine wanakuwa na matabaka? Let's say kwamba anamaanisha mziki huu anakuwa na watu fulani, huu anakuwa na watu fulani, watu fulani na watu fulani hawawezi kukutana kwa sehemu moja kufanya kazi. Kwa Beka Title ikoje katika hili swala?
Mimi nakutana na mtu yoyote, mimi sina bifu na mtu yoyote. Labda na naweza nikasema kwamba huwezi kupendwa na kila mtu, watu wengine watakuwa wanakuchukia tu bila sababu. Mambo kwanza ya utimu mimi siyapendi. Hivi vitu vinatokana na masuala ya utimu, mara timu nani, timu nani. Kwa hiyo mimi ninachokiomba kwamba mashabiki wote, muziki wetu ni mmoja wa Tanzania, tunafanya Bongo Flava, umeona. Kwa hiyo mimi ninachokipenda mashabiki wa focus sana kwenye kuwa support wasanii na sio kumkandamiza msanii fulani au kwa sababu katoka lebo fulani, hapana. Inabidi tukuze muziki na wasanii pia. Hizi vitu tuachane navyo kwa sababu sio vitu vizuri. Muziki wetu ndio kwanza sasa hivi unakuwa kwa kasi, afu watu wanaupenda. Dunia sasa hivi inaangalia Tanzania, muziki wa Bongo Flava inaangalia. Kwa hiyo tupeperushe bendera, tuachane na mambo ya utimu. Mimi naona hayana faida sana.
Yes, utimu una faida, lakini sasa hivi tumeweza kuona kwamba kumerudi na tuzo ambazo mara nyingi sana tulikuwa tunalalamika kwamba ziwepo ili kusudi muziki wetu uzidi kufika pale ambapo tunatamani siku moja uweze kufika. Unafikiri uwepo wa tuzo kurudi kumechangia nini katika ongezeko zima la muziki wa Tanzania?
Kwanza muziki ni tuzo. Muziki ni kazi na kazi yote lazima mtu akifanya kazi vizuri anastahili pongezi. Kwa hiyo muziki ni tuzo, na hata kama kuna kipindi zilivyokuwa hazipo, mimi nilikuwa sipendi hicho kitu. Sababu ni changamoto pia, alafu ninaweza nikasema kwamba tuzo inamfanya msanii anakuwa na, yaani unajisikia wewe ni mtu fulani umepewa tuzo pale umeshinda. Kwa hiyo tuzo zinakuza muziki. Kwa sasa hivi walivyozifanya ni wamejitahidi, tuangalie zinazokuja itakuwaje. Wamejitahidi kwa sababu ndo tulikuwa kimya na sasa hivi tumeanza tena kwenye masuala ya tuzo. Kwa hiyo mimi na imani wazee wangu kule COSOTA BASATA nafikiri wako vizuri. Kwa tuombe tu Mungu aendelee kufanya kazi vizuri, nafikiri tuzo zinazokuja hata kama hizi zilizopita zilikuwa zina mapungufu, lakini nina imani zitakazokuja zitakuwa bie kabisa. Yeah.
Bwana B.O.B pembeni kuna michalazo long time kidogo, lakini Beka Title alikuwa miongoni mwa watu ambao korasi zako mpaka leo hii watu hawataweza kuzisahau kabisa. B.O.B michalazo, nikitaka kuuliza hili swali na kuwakilisha yule ambaye pengine anataka kufahamu imekuwaje kwanza.
B.O.B ipo, sema maisha yanabadilika pia, majukumu yanakuwa mengi, watu wana familia, watoto nini, mambo kibao. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba mashabiki waondoe shaka, maswala yamekuwa mengi na nimeshajibu kwenye interviews nyingi sana na wajibu tena kwamba hatuna beef, ila ni majukumu ya kibinadamu. Tutakapohitaji kurudi B.O.B rasmi tutawaambia mashabiki zetu kwamba tunarudi, lakini tupo sawa, hamna beef, hamna tatizo lolote. Yeah.
Hivi kwa nini unaua sana chorus? Siri gani ipo nyuma?
Sijui, labda Mwenyezi Mungu hujua, na kila mtu anamuumba kwa uwezo wake. Mimi nikiingia tu studio, producer keka mdundo, kwanza mara nyingi huwa siandiki. Kwa hiyo nikifika tu studio nasikiza mdundo najua hapa napita chorus. Yaani naweza kusema Mwenyezi Mungu tu neema zake mwenyewe.